Yes, kwa jina ninaitwa Rulea Sanga, nikukaribisha sana sana katika TV yako hii ya Ruma Africa. Siku ya leo bwana, niko maeneo ya ofisini kwangu hapa, ofisi za Ruma Africa, Tegeta, Tegeta Kibo. Tunamshukuru Mungu siku ya leo tutakuwa na ni kuweka level hii level ya ardhi iwe level moja kwa ajili ya kuweka pelvis. Tunahitaji kuwa na eneo ambalo liko flat, I mean liko tambarare, kwa lugha nyingine tunasema liko tambarare. Katika ofisi yetu hii ya Ruma Africa ambayo iko hapa Tegeta. Tunamshukuru Mungu ametupa eneo la Tegeta, tumejenga eneo letu hili, ofisi yetu ya Ruma Africa, na leo tuko katika zoezi la kuendelea na kuiboresha ofisi hii. Kwa hiyo kwa sababu sisi kidogo tulipojenga ofisi yetu ya Ruma Africa tulipojenga, Mungu ametubariki kupata eneo hapa tukajenga ofisi yetu ya Ruma Africa for All Nations. Na sasa eneo tulilojenga ni kwamba lina kamteremko kidogo, kwa tunajitahidi kuweka level iwe level moja. Nakushukuru sana wewe unaitazama Ruma Africa. Kuna vitu vingi utajifunza kupitia Ruma Africa. Process zote za ofisi hii na tumeshawahi kuwaonyesha jinsi tulivyoanza kujenga, tulivyoanza kununua kiwanja. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu sana. Ruma Africa tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kuweza kupata ofisi yetu. Rafiki yangu, ninataka nikwambie kitu kimoja, siri moja. Ukifanya kazi ya Mungu, Mungu hawezi kukudhalilisha au Mungu hawezi kukuacha. Unapofanya kazi ya Mungu, Mungu naye anakubariki katika mipango yako na katika mambo yako. Kwa hiyo jitahidi sana katika kazi zako unazofanya, uwe na sehemu ya kufanya kazi za Mungu. Tukaja nikawaonyesha jinsi tulivyoanza kujenga msingi, na sasa tukamaliza, tukapiga bati, tukamaliza, tukapiga plasta, tukamaliza, na sasa tuko kwenye process kwa ajili ya kusawazisha eneo ili pelvis yetu ziweze kuwekwa hapa, na patakuwa ni eneo moja zuri sana. Eneo hili ambalo nipo itakuwa ni garden moja ambayo tutaweka garden hapa, watu watakuja kupumzika na kivuli kizuri cha mti mkubwa huu, na huu mti umepandwa na Ruma Africa. Tumepanda si wenyewe Ruma Africa toka tulipohamia hapa. Ni mti, ni muda mrefu sana, almost kama miaka miwili sasa. Huu mti una miaka miwili, yes. Miaka miwili au mwaka mmoja na nusu hivi. Huu mti toka tumeupanda hapa. Kwa ni sehemu ambayo tutaweka garden, na hizi ni tofali ambazo tunategemea kujenga ghorofa yetu hapo mbele ambao nitawaonyesha. Kuna ofisi kingine kitakuwa kwenye mfumo wa ghorofa hapo mbele. Kwa tutaweka tofali zetu hizi, tutajengea hizi tofali. Bado tunahitaji tofali nyingi sana, hizi hazitoshi kwa sababu bado pia upande ule kule mbele tutajenga maeneo haya hapa. Hapa tutaongeza tena muunganiko wa ofisi yetu ya Ruma Africa. Kwa hiyo tutaongeza kieneo fulani hapa, tutaunganisha kutoka hapa kwenda mpaka pale, and then tutaunganisha kutoka pale kwenda mpaka kule, then ikitoka hapa tutaunganisha mpaka pale. Kwa hiyo ikiunganisha mpaka pale, ili tuweze kupata kieneo hiki tuweze kujenga nyumba nyingine, chumba kingine. Kwa hiyo hii itakuwa ni kama eneo la boardroom. Hii itakuwa ni boardroom kwa ajili ya kufanyia mikutano mbalimbali. Wateja mkija tutafanyia mikutano, na kule gorofani tutakuwa tunafanyia kwa ajili ya kufanya graphics zote zitafanyikia kule juu. Kwa karibu sana katika ofisi za Ruma Africa, na endelea kufanya kazi na Ruma Africa na utafaidika vitu vingi sana. Hii ndiyo eneo ambalo tunategemea kulijenga. Kwa hiyo tutaunganisha hapa, itakuja hapa, itakuja hivi, itakwenda hivi. Hapa tutainua kitu kingine kwa ajili ya ofisi. Kwa hili eneo ambalo niko hapa sasa hivi ni kwa ajili ya kusawazisha iwe level moja. Kisha kuwa level moja itatusaidia sana kwa ajili ya kuweka pelvis. Hatuhitaji maji yawe yanatiririka.
Haitahitajika. Na front view itakuwa ni hapa kwenda hivi. Huku ni front view. Hii ni front view. Front view yetu itakuwa hapa. Muonekano wa mbele utakuwa kuanzia hapa kwenda hivi. Hii nyumba unayoiona hii hapa, sehemu ndogo tutaunganisha, zitakuwa sehemu itaungana na sehemu nyingine ambayo itajengwa pale. Mungu akubariki sana, na tunategemea pia kuweka sehemu nzuri sana kwa ajili ya wewe mteja ambao utakuwa unakuja katika ofisi za RumaFrica, sehemu ya kuweza kupata mahitaji yako. Tutakuwa na duka letu hapa, kiduka kidogo kwa ajili ya kupata vinywaji, kwa ajili ya kupata bites, kwa ajili ya kupata vitu mbalimbali na huduma zingine ambazo tutakuwa tunaziprovide mbali na masuala ya graphics. Kwa hiyo tutakuwa na kiofisi chetu hapa, kiduka chetu kidogo kwa ajili ya wewe mtazamaji ambaye utakuwa unakuja katika ofisi za RumaFrica kwa ajili ya kazi zetu za graphics. Mungu akubariki sana na nikushukuru sana kwa kunisupport na kuniunga mkono kwa ajili ya kazi hii ninayoifanya, na mpaka mmenifikisha hapo ni nyinyi wateja na sio mtu mwingine. Mungu akubariki sana na endelea kufuatilia kazi tunayoendelea kuifanya hapa Tegeta Kibo. Mungu akubariki sana. Tupo jiji la Dar es Salaam, jiji lenye amani, jiji lenye upendo. Tunamshukuru Rais Samia, amekuwa akitupendelea katika jiji la Dar es Salaam na tunaona maendeleo makubwa, tunaona anajenga barabara, tunaona anafanya vitu vikubwa sana, madaraja mbalimbali, tunaona majengo mbalimbali, pia akiwapa watu fursa za kufanya kupata kazi, na pia akitutia moyo kwa maneno yake mazuri ya watu kupambana ili kuweza kufanikiwa katika maisha yetu. Mungu akubariki sana, endelea kufuatilia RumaFrica. Kwa rafiki yangu, nachokushauri, kazi ni muhimu sana. Jitahidi sana kuwa na kitu cha kufanya. Usiwe mtu wa kuamka asubuhi na kwenda kutembea tembea bila kazi. Kazi zipo nyingi. Tatizo la watu wengi, tunachagua kazi. Tunataka kufanya kazi zile za maofisini na hatutaki kufanya kazi zile ngumu. Wengi tumekuwa tukiogopa kwa sababu ya aibu, na wengine ni uvivu tu, anashindwa mtu kufanya kazi. Kwa hiyo kazi ni muhimu sana, usichague kazi. Wewe unapopata chance au fursa ya kufanya kazi, fanya. Kupitia hiyo kazi utaweza kupata kazi nyingine nzuri, kubwa na kubwa zaidi ya hiyo. Kwa hiyo endelea kufuatilia RumaFrica. Tutakuwa na mambo mengi ambayo tutakuwa tunaonyesha yale tunayofanya sisi, labda yanaweza kukuinspire wewe na wewe ukafuata. Kwa hiyo tunaendelea kuchimba eneo letu.